Na tukiachana yanayomhusu waziri wa masuala ya ndani, tuelekee kwa waziri wa hazina ya kitaifa ambapo waziri huyo wa masuala wa hazina ya kitaifa na uchumi John Mbadi amevikosoa vikali vyombo vya habari kwa kile alichokitaja kuwa kueneza ujumbe potovu kuhusu mapendekezo ya kodi, akisema kuwa jambo hilo linalenga tu kuibua hisia miongoni mwa umma bila msingi wowote. Mbadi aliyezungumza wakati wa uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa serikali EGP system katika shule ya serikali ya Kenya alisisitiza kuwa hazina ya kitaifa bado haijahitimisha mapendekezo hayo ya kodi.
I usually don't respond much to media coverage because really the media's role is to keep us on toes and to hold us accountable. But
Katika hafla ya uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa serikali EGP system katika shule ya serikali ya Kenya,
this system must work.
waziri wa hazina ya kitaifa na mipango ya uchumi John Mbadi alivisuta vyombo vya habari kwa alichokitaja kuwa upotoshaji,
Mimi hawataniweza because I will explain.
akivitaka vyombo hivyo kuthibitisha kila habari kabla ya kupeperusha.
Please don't start generating a lot of emotions for nothing. If you have issues with anybody in government or the entire government, please allow objectivity. Just come objectively. We will engage you. And it's not going to be business as usual. For me, I will engage you because I will explain these things.
Mbadi alikanusha waziwazi madai kwamba serikali imeidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2025, akisisitiza kuwa wizara yake kwa sasa inaangazia mapendekezo yanayotolewa na Wakenya.
We have not concluded finance bill for 2025. So let a message, wrong message not go out there that there are any tax proposals. Not yet. I'm actually looking at those tax proposals as we speak from various groups. Kenyans are submitting proposals here and there. So we have not come up with finance bill. There is nothing like taxing Kenyans more, you what. Don't just start opposing things even which have not been proposed.
Aidha, Mbadi alielezea kwamba mapendekezo yote kutoka kwa hazina ya kitaifa yatachapishwa kwenye vyombo vivi hivi vya habari, akisisitiza kwamba hazina ya kitaifa ya sasa iko wazi tofauti na ya zamani.
If we are coming for more taxes, we would say, but we have not done that. So please, those who are bringing out some sensational issues around, see, we are proposing higher taxes, nothing like that. We will publish finance bill and we'll put and explain again. The way we did in December with the tax laws. We are going to, if there is any proposal from National Treasury, we will put a column for explainer in the newspapers.
Kuhusiana na mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa serikali EGP, ambayo ni matumizi ya teknolojia ya habari kwa serikali katika kununua bidhaa na huduma za umma, wizara hiyo hiyo imewaonya Wakenya dhidi ya kuipinga.
This is something we are not going to go back. We must succeed. So don't stand in the way of this reform. Embrace it because there are benefits in this.
National Treasury is open. It is not the old National Treasury. We have changed the mindset of the Treasury. There is nothing to hide in these things. This money that we manage belongs to the people of Kenya. If it is not there, let us tell Kenyans we have no money. So we can't spend what we don't have. If we have little, let us share.
Kwa mujibu wa hazina ya kitaifa, mfumo huo utaimarisha uwazi na uwajibikaji.
Nchi yenye baraka.
James Baraka, Runinga ya KU. Na tukiachana na hayo, mbunge wa Githunguri